Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na mimi nianze kwa kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kigua na nijielekeze moja kwa moja katika kuipongeza serikali kwa hatua ambazo imeanza kuzichukua. Mheshimiwa Waziri Mkuu amewaita watu, amewaita viongozi wahusika na ametoa maelekezo ya serikali. Lakini na mimi ngoja sasa nishauri kwenye jambo hili la msingi ambalo linaathiri maisha ya watu kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Spika, unapozungumzia swala la kupanda kwa mafuta, kwa bei za mafuta katika jimbo la Sumve ni tofauti sana na unapozungumzia jambo hili na Dar es Salaam. Sisi watu wa vijijini, unaposema Mwanza mafuta yanauzwa dizeli kwa 3,300, Sumve ujue yanauzwa kwa 5,000. Kwa sababu watu wetu hawana vituo vya mafuta, wanakwenda kununua kwenye vituo vya mafuta ndio wanakwenda kuuziwa huko vijijini. Na usafiri wetu mkubwa ni bodaboda. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, swala la mafuta sisi pia watu wa vijijini limetuathiri sana. Ndio maana mchango wangu mimi wa moja kwa moja ninaiomba serikali katika hatua ambazo imeanza kuzichukua, jambo la kuondoa tozo za serikali kwenye mafuta ni jambo ambalo haliepukiki. Umefika wakati ni lazima sasa tuache kugeuza mafuta kuwa sehemu pekee ya kutafuta pesa. Ni lazima tufikirie njia nyingine kwa huu muda. Hali ya wananchi huko vijijini ni mbaya na mijini ni mbaya kwa sababu mafuta yako juu. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna jambo hapa nataka pia tuliangalie wakati serikali inajadili na inafuatilia, najua ina vyombo na ina taratibu zake. Swala hili la mafuta mimi limenistua kidogo. Kuna bei ya dizeli imeizidi bei ya petroli, lakini namna ilivyoizidi kwa Tanzania bei ya petroli, nilikuwa naangalia kwa Dar es Salaam ni karibu shilingi 110 tofauti ya bei ya dizeli na petroli. Lakini ukiangalia kwenye soko la dunia tofauti si kubwa kiasi hicho. Mheshimiwa Spika, mimi ninaona bado kuna shida kwenye namna ya manunuzi ya hii bidhaa ya mafuta. Hili jambo linatakiwa liangaliwe kwa jicho la tatu. Inawezekana tunazungumza bei kupanda, lakini pia kukawa kuna kuwepo kwa bei kupandishwa. Inaweza ikapanda lakini ikapandishwa visivyo kawaida. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba pia serikali iangalie na kwa kuanzia vigezo vya namna ambavyo hizi taratibu za manunuzi za kupata wazabuni wa kutuletea mafuta zinafanyika, kwa sababu pia kuna sehemu zinalalamikiwa, na huu tulishawahi kushauriwa na baadhi ya wabunge kufikiria njia mbadala kuhusu namna ya kununua mafuta. Tusilazimishe kiwepo chombo kimoja tu cha kununua mafuta. Haya ndiyo madhara, na inafika wakati namna ya kucontrol inakuwa vigumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba nishauri kwamba namna ya mafuta haya tunayoyatumia, tunayolalamikia kupanda bei, upo umuhimu wa serikali mbali na kujadili namna ya kupunguza gharama, kupunguza tozo, iangalie namna ya kuona kama kulikuwa kuna utaratibu unaofaa uliotumika kwenye namna ya kupata watu wa kutuletea haya mafuta, kwa sababu ya hizo bei ambazo zina mkanganyiko. Mheshimiwa Spika, nchi yetu,
Muda wako umekwisha mheshimiwa.
nakushukuru.
Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.